Geukie jirani yako. Muulize swali, mshike mkono kama unaweza. Muulize, nini cha kwanza katika maisha yako? Nini cha kwanza katika maisha yako? Amen. Au kipaumbele, sema kipaumbele. Kipaumbele chako. Wazungu wanasema priority, si ndio? Na Kiingereza wanasema priorities. Priority. Haleluya, sasa kidogo. Kinini hicho? Kipaumbele. Lakini kuna priorities. Vipaumbele. Sasa viko vipaumbele. Lakini kuna katika vipaumbele kuna kipaumbele cha kipaumbele. Haleluya. Yaani na vipaumbele sita. Hivyo vyote vipaumbele. Lakini katika sita hizo kuna kipaumbele zaidi. Priorities. Nini? Priorities. Haleluya. Sasa soma maandiko haya. Yohana 6:66 hadi 68. Soma haraka haraka. Naomba wasomaji, unajua muda wangu ni mdogo. Mwingine fungua Yohana 21 mstari wa kwanza hadi wa 17.
Tasoma Yohana sura ya 6 mstari wa 66 hadi 68. Biblia inasema, kwa ajili ya hayo wengi miongoni mwa wanafunzi wake wakarejea nyuma, wasiandamane naye tena. Basi Yesu akawaambia wale thenashara, je, ninyi nanyi mwataka kuondoka? Basi Simoni Petro akamjibu, Bwana, twende kwa nani? Wewe unayo maneno ya uzima wa milele.
Amen. Petro anasema tuende kwa nani? Wewe unayo maneno ya nini? Ya uzima. Habari hiyo Yesu alikuwa anazungumza habari ya kumla, kwa mle Yesu, kwa sababu yeye ndio mkate wa uzima. Jamani, amena. Kwa hiyo kwa neno hilo watu wakachukizwa, wakaanza kuondoka. Baadaye Yesu akawageukia wanafunzi wake akawaambia, na ninyi mnataka kuondoka? Ndio jibu la Petro kwamba tuende kwa nani? Wewe unayo maneno ya nini? Ya uzima. Kwa hiyo utamko hilo linaonyesha kwamba Petro hawezi kumwacha nani? Yesu. Haleluya. Sasa nisikilize Yohana hiyo 21 mstari wa kwanza hadi wa 17, si tutaweza kusoma kwa haraka. Yohana 21, labda tunaweza kusoma kwa kurukaruka. Soma haraka haraka kama unaweza.
Yohana sura ya 21 mstari wa kwanza mpaka 11, Biblia inasema, baada ya hayo Yesu alijidhihirisha tena kwa wanafunzi wake kwenye bahari ya Tiberia, naye alijidhihirisha hivi: Simoni Petro na Tomaso aitwaye Pacha na Nathanieli wa Kana ya Galilaya na wana wa Zebedayo na wengine wawili wa wanafunzi wake walikuwako pamoja. Simoni Petro aliwaambia, naenda kuvua samaki. Nao wakamwambia, sisi nasi tutakwenda nawe. Basi wakaondoka wakapanda chomboni, ila usiku ule hawakupata kitu.
Au pale naomba ruke hapo, hiyo ambayo tunaifahamu, soma mstari wa 15. Ili ukirudi nyumbani soma hizo yote mpaka huko.
Mstari wa 15 unasema, basi walipokwisha kula, Yesu akamwambia Simon Petro, je, Simon wa Yohana, wewe wanipenda kuliko hawa? Akamwambia, naam Bwana, wewe wajua kuwa nakupenda. Akamwambia, lisha wanakondoo wangu.
Endelea.
Mstari wa 16, akamwambia tena mara ya pili, Simon wa Yohana, wanipenda? Akamwambia, ndiyo Bwana, wewe wajua kuwa nakupenda. Akamwambia, chunga kondoo zangu.
17.
Akamwambia mara ya tatu, Simon wa Yohana, wanipenda? Petro alihuzunika kwa vile alivyomwambia mara ya tatu, wanipenda? Akamwambia, Bwana, wewe wajua yote, wewe umetambua ya kuwa nakupenda. Yesu akamwambia, lisha kondoo zangu.
Amen. Bwana abariki maneno haya tena kwa jina la Yesu. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimesema ujumbe, nini cha kwanza katika maisha yako? Nini cha kwanza? Na maandiko haya yanaonyesha tu kwenye Yohana 21, baada ya Yesu kufufuka alianza kuwajidhihirisha na kuwatokea wanafunzi. Jamani, amena. Na hapa ni tukio mojawapo ambapo Petro alipoona Yesu hayupo tena na ameshakufa na mambo imetokea kutokea, akafika wakati anasema anataka kurudi kwenye kazi yangu. Akawaambia, mimi nakwenda wapi? Kuvua.
Anasema wakaenda usiku kucha lakini hawakupata nini? Kitu. Baadaye Yesu aliwatokea hapo, akawa anatembea yuko ufukoni wakidhani ni kivuli, lakini akamwambia ni mimi. Anasema akawauliza mna kitoweo? Wakasema Bwana hatuna, tumefanya kazi kucha sina nini, akajieleza pale. Baadaye Petro, Yesu anamwambia Petro, itupa jarife upande huu na nini. Baadaye wakapata samaki wengi. Kasome hapo jamani, haleluya. Lakini baadaye ameketi, Yesu anamuuliza Petro wakati ameketi na lile samaki wakapata wengi, na baada ya kula wale samaki anawauliza, je, Petro, Simoni Petro, je, wanipenda kuliko hawa? Jamani, amina. Ndio mistari hiyo. Kuliko hawa ni kitu gani? Kuliko wale samaki? Anamwambia, wewe Bwana wajua kama nakupenda. Anasema lisha kondoo zangu. Anamuuliza tena, wanipenda? Anasema wewe wajua Bwana. Kwambia chunga kondoo zangu. Lakini anasema wanipenda tena kuliko mara tatu. Petro akasikitika, kwa nini ameuliza mara tatu na kwa nini Yesu anazidi kurudia rudia rudia rudia? Kwa sababu gani? Kuna kitu alichotakiwa Petro akielewe. Jamani, amina, katika ule upendo wake. Ukumbuka Yohana ile 20 na Yohana ile 6 alikiri akasema, tuende kwa nani? Wewe unayo maneno ya nini? Ya uzima. Sasa anamrudia hapa, anamkuta amekwenda kuvua. Sasa ndio ujumbe unasema nini cha kwanza katika maisha yako? Jamani, amina. Nini cha kwanza katika maisha? Nisikilize kwa makini. Mtu anaweza kuchagua kuwa nini kiwe cha kwanza kwenye maisha yake, maana uchaguzi ni wake. Amina. Sema uchaguzi ni wangu. Uchaguzi ni wangu. Unaweza ukachagua kwa nini cha kwanza katika maisha yako. Na hapa tunaona kuna watu huwa mtu anaweza akachagua mume, anaweza akachagua mke, na watu wakifika mahali kipindi kile cha uchumba wanachagua, maana mtu amempata anayekuwa anampenda ama wako kwenye hali ya uchumba, wanaitana majina mbalimbali. Jamani, haleluya. Wanaitana majina mbalimbali, I love you, sijui mwenye glasi yangu, sijui ua langu, sijui pete langu, sijui gauni meke, sijui imeenda ikawa. Sasa mtu amechagua, anampa na majina jinsi alivyoona kwamba amemchagua yeye ni nani kwake. Haleluya. Lakini mtu anaweza kuchagua mtoto, akasema wewe ndo baba yangu. Tazama, yani akizaa upendo wake wote unaelekea kule kwa mtoto. Anakuwa huyo mtoto wangu. Kama ukitokea mwanamke amekaa, amezaa mtoto wa kwanza wa kike, wa pili wa kike, wa tatu wa kike, wa nne wa kike, wa tano wa kike, wa sita wa kike, wa saba wa kike, wa nane wa kike, wa tisa akapata kwa kiume. Na kwambia wengine wote anaona si kitu, anasema wewe ndo baba yangu, mtoto wa kiume, maana nikusubiri muda mrefu. Upendo wote unahamia huko. Basi mtu asimguse huyo mtoto wake wa kiume. Jamani, haleluya. Huo nao ni hiari na uchaguzi, kwamba unaweza ukapenda umekitamba jina mbalimbali, lakini mtu anaweza akapenda fedha, sema pesa, akachagua pesa, akawa huyo pesa ndo kazi ama kazi, kwamba hiyo kazi ndiyo baba yake, mama yake, ndiyo chaguo lake. Sema hapa ni kazi, wewe hii kazi ndiyo kila kitu, hii pesa ndiyo kila kitu, hii mali ndiyo kila kitu, hii yote hii ndio kila kitu, kila kitu nimezimikia hapa kwenye kazi. Huo nao ni uchaguzi. Mwambie na huo nao ni uchaguzi. Umechagua nini? Muulize swali, umechagua nini? Umechagua nini? Lakini hivi vyote, kazi, wazazi, watoto, mke, sijui nini, fedha, pesa, sijui dhahabu, sijui nini, hivi vyote ni vya muda tu. Haleluya jamani, haleluya. Hivi vyote ni vya nini? Ni vya muda tu, ni vya dunia, ni vya muda tu. Mwambie jirani yako, vya dunia ni vya muda tu, ni vya muda tu. Haleluya. Timotheo wa kwanza 6 mstari wa 7 hadi wa 8. Nisomee haraka. Timotheo wa kwanza sura ya 6 mstari wa 7 hadi wa 8.
Biblia inasema, kwa maana hatukuja na kitu duniani, tena hatuwezi kutoka na kitu,
Hatukuja na kitu duniani, hatuwezi kutoka na kitu.
ila tukiwa na chakula na nguo tutaridhika na vitu hivi.
Tukiwa na chakula na nguo tutaridhika na hivi vitu hivyo. Haleluya. Nisikilize. Ni kweli tunahitaji kupata vitu duniani, tuwe na fedha, tuwe na magari, tuwe na hiki, ni jambo jema na sio tamkia hapa baraka. Jamani, amina. Lakini hivyo vitu, kwamba pamoja na hivyo vitu tunavyotaka visumbukia na kuvitafuta, lakini hivyo ni vya muda tu, kwa maana hatukuja na kitu duniani, hatuwezi kutoka na kitu. Jamani, haleluya. Isipokuwa kinachotakiwa mioyo yetu isilemee katika hivyo. Jamani, mnanielewa?
Wangapi wananielewa? Si vibaya, lakini tatizo ni mioyo kuwa kuilemea na kuwa kitu hiko ndio cha kwanza ambacho kinasababisha kukosesha na Mungu, kikakutenga na Mungu, kikakutenga na wakati wa ibada na wakati wa kujitoa kwa Mungu kwa ajili ya vile vitu. Hivyo vitakuwa ni vitu cha kwanza kwenye maisha yako. Sasa ni lazima nikulete asubuhi ya leo kujua kwamba nini cha kwanza katika maisha yako. Haleluya. Mhubiri, hebu soma pale sura ya pili. Mambo mengine unasoma nyumbani. Kasoma hii sura ya pili nyumbani taratibu. Utamuona mtu mmoja anaitwa Sulemani. Sema Sulemani. Sulemani, soma haraka lo mstari wa sura ya pili, mstari wa kwanza kidogo, alafu taruka kidogo nikuonyeshe vitu kadhaa hapa.
Mhubiri sura ya 2 mstari wa kwanza, Biblia inasema, nikauambia moyo wangu, haya, nitakujaribu kwa njia ya furaha, basi ujifurahishe kwa anasa.
Nikauambia moyo wangu, nitakujaribu kwa njia ya furaha, jifurahishe kwa nasa.
Na tazama, hayo nayo yakawa ubatili.
Ndio. Hayo yote yakawa batili.
Nikasema juu ya kicheko, ni wazimu, na juu ya furaha yafaa nini?
Nikasema juu ya kicheko, wazimu na juu ya furaha yafaa nini?
Moyoni mwangu nikapeleleza jinsi ya kuburudisha mwili kwa mvinyo, na moyo wangu ukali ukiniongoza kwa hekima, jinsi ya kushikana na upumbavu, hata niyaone yaliyo mema ya kuwafaa wanadamu, ili wayafanye hayo chini ya mbingu siku zote.
Ndio. Anatafiti ayaone ni mambo gani ambayo wanadamu yanafaa, ili kwamba yaone hayo wayafuate, awape ushauri kwamba fuateni hayo.
Mstari wa 4, nikajifanyizia kazi zilizo kubwa,
Akafanya kazi hizo kubwa,
nikajijengea nyumba, nikajipandia mashamba nikajifanyizia bustani na kuipanda humo miti yenye matunda ya kila namna.
akajijengea nyumba, akajifanyia mashamba, akajifanyia bustani, bustani nzuri, matunda ya kila namna.
Nikajifanyizia bikira za maji, birika za maji
Akajifanyia bikira, birika, mabirika ya kujaza maji asiwe na kiu.
ya kunyweshea mwitu mlimopandwa miti michanga.
Ndio. Ndio.
Nami nikanunua watumwa wa kunifanyia kazi,
Akanunua watumwa wengi tu.
nikawa nawazalia nyumbani mwangu.
Ndio.
Tena nikawa na mali nyingi za ng'ombe na kondoo kupita wote walionitangulia katika Yerusalemu.
Akawa na mali nyingi na kondoo nyingi. Ndio.
Tena nikajikusanyia fedha na dhahabu na tunu za kifalme za kutoka katika, nikajipatia waimbaji waume kwa wake, nao wale ambao wanadamu wanawatunuka, masuria wengi sana.
Akajikusanya fedha na dhahabu na tunu za kila aina za kifalme. Akajipatia waimbaji wake kwa waume. Ndio. Masuria wengi, wanawake wengi sana.
Basi nikawa mkuu, nikaongezeka kupita wote walionitangulia katika Yerusalemu.
Akawa mkuu. Ndio.
Pia hekima yangu nikakaa nayo, wala sikuyanyima macho yangu chochote,
Hakuwanyima macho yake chochote alichokitaka. Macho yake aliyafurahisha kwa kuyapatia.
wala sikuzuia moyo wangu katika furaha yoyote.
Hakuzuia moyo wake katika furaha yote, moyo wake uliotamani chochote.
Maana moyo wangu ulifurahi kwa sababu ya kazi yangu yote, na hii ilikuwa sehemu yangu katika kazi yangu yote.
Ndio. Ndio.
Kisha nikaziangalia kazi zote zilizofanywa kwa mikono yangu, na taabu yote niliyotaabika katika kuzitenda, na tazama, yote ni ubatili na kujilisha upepo, wala faida hakuna chini ya jua.
Zote ni ubatili na kujilisha upepo. Hakuna faida chini ya chochote. Mstari wa 11, endelea pale na hadi wa 18.
Mstari wa 11 tayari. Mstari wa 12, nikageuka ili kuipambanua hekima na wazimu wa upumbavu, kwa maana mtu amfuataye mfalme afanye nini? Hilo hilo tu lililokwisha kufanywa.
Lichokwisha kuwako.
Ndipo nilipoona ya kuwa kweli hekima hupita upumbavu. Kwa kadiri nuru ipitavyo giza, macho yake mwenye hekima yamo kinywani mwake, lakini mpumbavu huenda gizani. Ila hata hivyo nikatambua ya kwamba ni tukio moja la mwisho liwapatalo wote.
Wote watakufa.
Nikasema moyoni mwangu, kama limpatavyo mpumbavu, ndivyo litakalonipata mimi nami.
Ndivyo utampata. Amen.
Basi
Luka mstari wa 18.
mstari wa 18, nami nikaichukia kazi yangu yote niliyojishughulisha nayo chini ya jua, maana sina budi kumwachia yeye atakaye.
Hadi 24. Atamwachia yeye atakayefuata baadaye.
Naye ni nani ajuaye kama huyo atakuwa mwenye hekima au mpumbavu?
Maana atatumia hivyo vitu kuvilinda ama kuvitapanya.
Hata hivyo atatawala juu ya kazi yangu yote niliyojishughulisha nayo,
Atatawala kwenye kazi yako yote aliyojishughulisha nao miaka mingi. Atatawala yule ambaye anakuja nyuma yako.
ambamo ndani yake mimi nimeonyesha hekima chini ya jua. Hayo nayo ni ubatili.
Na hayo ni ubatili.
Kwa hiyo nikageuka kukata tamaa moyoni mwangu juu ya kazi yangu yote niliyojishughulisha nayo chini ya jua. Maana kuna mtu ambaye kazi yake Na kwa ustadi, naye atamwachia mtu asiyeshughulika nayo kwa sehemu yake. Hayo tena ni ubatili, nayo ni bafu.
Amen. Pe Yesu makofi. Wangapi wanaelewa hayo maneno? Hayo maneno ni mazito. Jamani, amena. Yanakupa akili na hekima wapi pa kuweka mali yako na kuchagua kitu cha kwanza katika maisha yako. Anasema ukisumbuka na ya dunia na vitu vingi vyote, usifanye uchaguzi sahihi wa kuwekeza mahali sahihi. Kuwa na mali sio tatizo, kuwa na vitu sio tatizo, kuwa na kile sio tatizo, lakini ni ukweli usiopingika. Hivyo vyote siku moja tutaviacha. Jamani, kweli sio kweli? Na watakuja wengine. Sasa inategemea hao wanaokuja wana akili na ufahamu gani. Miaka 70 umetaabika kutafuta, lakini anaweza mwingine akaja akavitapanya kwa siku hii moja. Tumeona watu kwamba mtu alikuwa navyo, wakaja watu wakashughuli, jina lake lote la yule mtu aliyetaabika nalo miaka mingi likafutika na wala yule likaiuka kwa siku moja, kwa sababu hata mali alizokuwa nazo hakuna mwenye busara wala akili wa kuziendeleza na kuendeleza ile jina. Sasa ninakushauri mchana wa leo au asubuhi ya leo, haleluya, mahali pa kuchagua mahali sahihi na pa kumkabidhi mtu mali zako ama maisha yako si mwingine, ni Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Haleluya. Na wao akasema tunakwenda na wewe. Tunakwenda na nani? Na wewe. Wakaondoka kweli, wakaondoka pale eneo ambalo Mungu Yesu aliwaacha, aliwaagiza wakae, hawakuje. Lakini leo ikabidi Yesu, kwa sababu ni wa upendo na huruma, akasema sikai tu kuwasubiri hapa, nitawafuata huko huko waliko. Akawatokea, akawaambia leo sasa mnashughulika na hiki, lakini mmejishughulisha wenyewe peke yenu, bila Yesu hamkupata chochote. Sasa tunamuuliza, unanipenda? Unanipenda kuliko hawa? Jamani haleluya. Jamani haleluya. Jamani haleluya. Jamani haleluya. Kuna watu wameondoka kwenye utumishi, kuna watu wameondoka kwenye huduma, kuna watu wameondoka kwenye kipawa chao. Kuna mtu ameondoka hapa kwenye karama na kwenye huduma na kwenye wajibu ambao Mungu amemupa, aliyompa ufanye. Leo Bwana amekuja, Yesu Kristo anataka kurudisha mahali pako. Anataka kurudisha mahali pako. Anataka kurudisha mahali pako. Mungu anatafuta, anakuuliza swali, je, unanipenda kuliko kazi yako? Je, unanipenda kuliko mtoto wako? Je, unanipenda kuliko gauni lako? Je, unanipenda kuliko uchumi wako? Je, unanipenda kuliko kazi yako? Na kama unanipenda, mbona haupo pale ambapo nimekuweka? Kama unanipenda, mbona haupo kwenye ile huduma? Mbona haupo kwenye lile kundi? Mbona haupo kwenye ile ibada? Mbona haupo kwenye ule wajibu wako wa kufundisha? Mbona haupo? Mbona haupo? Mbona haupo? Haleluya. Jamani haleluya. Jamani haleluya. Jamani haleluya. Wangapi wanataka kurudi? Wangapi wanataka kurudi? Mwambie Yesu nisaidie nirudi. Nirudi mahali ambapo umeniweka. Nirudi mahali ambapo nimeweka. Upendo wa Yesu unamfuata Petro. Unamwambia, je, unanipenda kuliko hawa samaki kweli Petro? Je, unanipenda mimi uliyenikiri, uliyesema sitakuacha, sitakuacha, sitakuacha? Leo uko wapi? Kwa sababu mimi mambo yamenipata, kwa sababu mimi wamenikamata, kwa sababu mimi wameniua, lakini ukujua kwamba nitafufuka, ujue kwamba mimi ni nguvu, mimi ni muweza zaidi ya kifo. Lakini kwa nini umeondoka? Unajipambania mwenyewe kwa akili yako, unajipambania mwenyewe kwa ufahamu wako, unatumia akili yako yote. Nasema kwenye maisha yako ukitumia akili yako na ufahamu wako hutafanikiwa, lakini ukimweka Yesu namba moja, hata kama kuna maisha na changamoto kwenye maisha yako, Yesu yupo akusaidie, kwa sababu yeye ni vyote katika vyote. Kama samaki anazo, kama kila kitu anacho. Fikiria sasa amemwacha Yesu, Petro Mwacha, anasema anakwenda kuvua, amevua muda wote usiku kucha, hakupata kitu kwa sababu alikuwa peke yake. Lakini Yesu alipokuja anamwambia tupeni jerifu upande huu, alipata samaki wengi. Nasema ukitembea na Yesu, ukiwa na Yesu, ukiwa na Yesu, ukiwa na Yesu kwenye maisha yako, ukimchagua Yesu kwenye maisha yako, ukimchagua Yesu kwenye kazi yako, ukimchagua na Yesu, ukitembea naye hautaishiwa wala hautaaibikiwa wala hautaaibikiwa, kwa sababu yeye ni mjazaji wa mambo yote. Anajua kuwajaza watu. Kwa nini amechagua? Jambo kuu ambalo linamtambulisha mtu amechagua nini kwenye maisha yake. Jambo kuu ni upendo wako umeuelekeza wapi? Sema upendo wangu nimeuelekeza wapi? Upendo, sema upendo. Upendo nimeuelekeza wapi? Kule uliko upendo wako ndiko kiliko kile cha kwanza chako. Yaani kule uliko upendo wako ndiko kule kunakoonyesha cha kwanza chako kwenye maisha yako ulichochagua ni nini. Kule ulikozamia upendo wako ndiko cha kwanza chako kiliko. Haleluya. Unanielewa? Yaani upendo hauwezi ukauelekeza mahali ambapo hakutakuwa na kitu cha kwanza kwenye maisha. Upendo wako unakwenda kule kwenye kitu chako cha kwanza. Haleluya. Na unaficha nguo hiyo mtu asiiguse, wala utokeze siku maalum maalum maalum, kwa sababu hiyo nguo unaipenda, unailinda. Kwa hiyo moyo wako umezamia au umelalia kwenye upendo huo, kwa hiyo nguo unaipenda na kuilinda na kuitunza. Vingine zote unazipenda, lakini umeziweka tu kawaida kawaida, lakini kuna kitu unachoonyesha hii naipenda, ndipo umelalia huko. Kwa hiyo ndio kuliko kichagulia. Haleluya. Anasema maandiko Luka 12:34. Anasema moyo wa mtu uliko. Hebu soma hiyo andiko.
Kwa kuwa hazina yenu
Hazina yenu iliko
ndipo itakapokuwapo
ndipo kutakapokuwapo na moyo wako na mioyo yenu.
na mioyo yenu.
Haleluya. Hazina, ukisikia hazina inaendana na kule upendo unasukuma huko kwenye ile hazina. Hazina ya moyo wako uliko, kule hazina iliko ndiko na moyo wako utakuwa. Haleluya. Sasa kwenye hazina huko ndipo kuna upendo unapoelekeza. Sasa hazina ya moyo wako iko wapi? Kama hazina ya moyo wako ipo kwa Yesu, kwa hiyo unaonyesha upendo wako kiasi gani kwa Yesu? Unaonyesha upendo. Kama hazina ya moyo wako ipo kwa Yesu, unasema mengine yote ni hapana. Haleluya. Mengine yote hapana. Kwa sababu Biblia inasema ampendaye baba kuliko ampendaye baba au mama kuliko mimi hanistahili. Mathayo 10 ukisoma, si ndio? Mathayo 10:37 hadi 38, 39. Ampendaye baba ama watoto ama mama, na mtu asiyeacha vyote, sema vyote, akanifuata. Maana kuviacha vyote vya moyoni, kusema hiki nimekishikilia, ni nyumba yangu, mke wangu, sijui nini, sijui nini, kwamba siwezi kujitoa nikaacha kumtumikia Mungu. Kwa mfano nitolee, kuna watu wamekataa kuja kambini kwa sababu ya mume wake. Mume wangu, jamani, wapo hawapo? Mume wangu ama mke wangu, mtendaji nimwache niende kwenye kambi? Maana yake upendo na moyo wake umekamatwa na mume. Lakini iko siku watatengana, wanafikiria kidogo kule, sawa jamani, tunaelewana? Ni kweli mzuri, sio tatizo kumpenda Mungu. Hiyo ni mojawapo ya vipaumbele. Kwa vipaumbele viko vingi, lakini kuna kipaumbele cha kipaumbele. Haleluya. Kwamba vingine lazima vitabakia, lakini kimoja kitangulie. Na tunazungumza ni kipi umekitanguliza nambari moja. Yaani kilichotangulia nambari moja. Ni vingi, vyote ni vizuri, watoto ni wazuri, mke ni mzuri, sijui bustani ni nzuri, kama Suleiman anasema Kila kitu ni kizuri hapa, bustani akajengea, manyumba akajenga, magari akawa nayo, kila kitu akawa nayo, kila kitu. Kama moyo wako upo kwenye gari. Kwa mfano, mzee mkarimu namwambia siku moja, sasa mzee, tunaondoka Banduka. Kama angekuwa moyo wako umelalia hapo, sasa mimi tunaondokaje huko Banduka na gari? Hili gari lako tunaondoka nalo huko. Hili gari mimi la kutembelea mimi tu, sio la Bwana, sio la Bwana, sio la Bwana, maana yake moyo uko pale. Lakini mzee mzuri sana anasema hili nilitoa kwa Bwana, twendeni tujazeni mafuta tuondoke. Tunaondoka. Hilo. Haleluya. Jamani, haleluya. Kwa sababu moyo haujalalia huko, nasema hili nilipa Bwana na hili Bwana lazima nimtumikie Bwana. Pesa nilipa Bwana, pesa lazima nimtumikie Bwana.